Iwapo ndio wakati unajiunga nasi sasa hivi, nasema karibu sana. Mie kwa jina ni Nicholas Wambua, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Na bila shaka tunaingia moja kwa moja kwenye mdahalo wetu wa siku ambapo tunazungumzia swala la siasa za urithi, na mdahalo huu basi ni baada ya Abdullahi Haji ambaye ni mwanawe aliyekuwa seneta wa kaunti ya Garissa ambaye ni mwenda zake basi kuvikwa madaraka na basi jamii kusema kwamba ndiye atawania useneta katika kaunti ya Garissa baada ya babake, ikiwa ni basi juhudi za kumrithi babake ama kuchukua nafasi aliyokuwa nayo babake. Na kwa taarifa tu kidogo mtazamaji, kabla ni wajuze ama kuwatambulishe wageni wangu kwako mtazamaji, naomba tuangazie hili ambapo Bwana Abdullahi Haji alijulikana wakati wa shambulizi la duka la Westgate ambapo ni kulikuwa na hilo shambulizi na basi akajitolea mhanga kuweza kuokoa watu akiwepo ndugu yake ambaye ni Yusuf Haji kwa sasa ambaye ni mkuu wa mashtaka ya umma, na jamii tatu ambapo ni jamii ambazo zipo katika kaunti ya Garissa ikiwemo jamii ya Abduwak na Aulihan na jamii vile vile ya babake sasa ambaye ni Yusuf Haji, jamii ya Abdalla. Wote wamekubaliana kumuunga mkono Abdullahi Haji mtazamaji. Hivyo basi leo tunaangazia mdahalo huu, wakiwemo pia viongozi wengine ambao wameaga dunia na wanao ama jamaa zao wakapewa hizi nafasi. Nina wageni wawili ndani ya studio mtazamaji, ambayo mmoja ni Nick Biketi ambaye ni wakili na vilevile tunaye mchanganuzi wa masuala ya siasa Bi Maimuna Mwidau. Karibuni sana kwenye taarifa za leo mashinani. Naam, na Maimuna, nitaanza nawe manake kwa muda mrefu sasa umekuwa ukisubiri. Tunaungana naye mtazamaji moja kwa moja kutoka kaunti ya Mombasa. Maimuna, hebu kidogo tu kwa utangulizi, kuelewa kwako kwa siasa za urithi humu nchini kuko namna gani?
Asante Wambua, nimeshukuru kuweza kuwa na nyinyi na kujadili haya masuala ya urathi wa siasa. Haya si masuala mageni kwanza, ni masuala ambayo tumekuwa nayo tangu enzi ya wakati wa Jomo Kenyatta. Tumekuta katika enzi ile baadhi ya wabunge waheshimiwa ama wanasiasa ambao walikuwa katika bunge wakati ule, walipokuwa wameaga dunia, wengi wao walirithiwa na watoto wao na pengine wamerithiwa na wake zao. Kwa hiyo ni jambo la kawaida ambalo halina siri na limekuwa likiendelea. Kuna wakati mwingine wanashinda wale wanaorithi sehemu zile, kuna wengine mara nyingine wanashindwa, alafu baadaye wanakuja wanaingia kwa njia nyingine tofauti. Mara nyingi anapokuwa kiongozi amefariki, ameacha watoto ambao pengine labda waliokuwemo katika siasa ama wana ujuzi wa kisiasa, wanapewa ile fursa pengine kumaliza ule muda wa yule aliyefariki, ili itakapokuwa uchaguzi umekuja tena, wengine wanapata fursa ya kuingia, watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na sidhani kama limetokea nchini kwetu Kenya peke yake, lakini limetokea sehemu nyingi sana. Utakuta kwamba kiongozi anapoondoka, pengine mtoto wake, pengine kaka yake, ama pengine mke wake anapata ile fursa kwa sababu ya ile kuelewa yale masuala ya kisiasa na kuwa na uzoefu. Na huwa mara nyingi pia wanapewa fursa, wanapata kura zile zinaitwa kura za imani, wanachaguliwa kwa sababu ya ile imani ya yule ya kiongozi aliyoondoka. Kwa hiyo hii iliyotokea kwa marehemu Yusuf Haji ni jambo la kawaida. Sema mfumo wao kidogo kutofauti, kwamba kuna zile koo za wale waliohusika, wanakaa pamoja, wanajadiliana, wanachagua ni mtoto gani watampa fursa, ama ni katika koo gani itakuwa fursa ya kuendelea na ule uongozi ule wakati wake ambao ulikuwa haujakwisha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida hili.
Naam, hebu nije kwako Bwana Nick Biketi na kidogo tuangazie visa ambavyo vimekuwepo. Tumekuwepo na alikuwa seneta wa kaunti ya Makueni Bwana Mutula Kilonzo, Bwana Mutula Kilonzo Senior, tukawa naye Bwana Kajwang' ambaye kwa sasa alimrithi ni Moses Kajwang' ambaye ni ndugu yake. Vile vile tumekuwa na kule katika eneo bunge la Kibra, Ken Okoth Akarithiwa. Tumekuwa na kaunti ya Mombasa kule anakotoka Maimuna. Tumekuwa na Sharif Nasir akarithiwa na ndugu yake na mwanawe Abdulswamad Nassir, na tumekuwa vile vile na kaunti ya Kitui Bwana Nyenze kule akarithiwa na mke wake. Lakini tukijaribu kuangalia kuna visa vile vile kama vile kaunti ya Kakamega kule katika eneo bunge la Matungu, uchaguzi mdogo umekamilika siku ya Alhamis wiki jana. Sio ndugu yake, sio mke wake, sio jamaa yake aliyemrithi Bwana Murunga. Je, wakati wa mambo kama haya, japo ameweza kuzungumza kwamba huenda kule katika maeneo ya kaskazini mashariki mambo yakawa tofauti sababu ya jamii. Tofauti ni nini wakati tunaangazia kwamba kuna wale ambao wanarithiwa na jamaa zao na wengine warithiwi na jamaa zao? Makubaliano yanafanyika namna gani?
Kwanza ningependa kukubaliana na Maimuna ya kwamba mambo ya kurithi uongozi hauanzi saizi na hauko tu maeneo ya tuseme zile sehemu ambazo tumeona kama za ndugu yetu Yusuf Haji, kwa sababu utakumbuka ya kwamba Wamalwa alipofariki ndugu yake Eugene Wamalwa, familia iliweza kukaa na ikampa hiyo nafasi kuchukua uongozi. Na ni kweli sana sana inaanza katikati ya jamii. Jamii inakaa na inasema ya kwamba kwa nafasi hii tutampa mtu fulani, lakini nimeona unapata nguvu ama yule ambaye anachaguliwa kurithi yule kiongozi ambaye ameaga anapata nguvu kama yule ambaye ameaga alikuwa na umaarufu fulani na alipendwa na jamii na aliweza kufanya kazi ambazo ziliweza kuguza hiyo jamii. Sasa hapo huo umaarufu, watu wanakuwa na ile mvuto ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba watu wa jamii yake, aidha kwa sababu walikaa karibu naye, wanafahamu kazi alivyokuwa anafanya na mtindo wake. So unapata kwamba wanakuwa na huo kuvutiwa namna hiyo. Lakini tukirudi kwa swali lako, sehemu kama Matungu, yule ambaye mwenda zake amekuwa mbunge mara ya kwanza, na unapata kwamba pia hata hakuwa amemaliza mula wake huu wa miaka 5. So umaarufu wake haukukuwa umenoga sana. Mimi kuzaliwa kwangu ninamsikia Yusuf Haji, pengine Maimuna pengine alimjua before ama lakini niko na uhakika ni kata wewe ulizaliwa ukijua Yusuf Haji akiwa PC wa Rift Valley Province. Tumemsikia Yusuf Haji miaka hiyo yote, na kama ungeweza kusikia hata ndugu yetu Duale akiongea, alisema ndugu yetu ametufanyia mambo mengi, mzee Haji ameshikilia jamii ya kiwango ya kwamba kuna vitu vingi, na wakasema tungependa kumkumbuka. So si hata kutafuta tu uongozi, ila hali ni njia pia ya kurudisha shukrani kwa hiyo familia kwamba mlitupa mtu ambaye ametufaa sisi kama jamii, na tungependa kurudisha hiyo shukrani. Lakini sehemu kama ambayo umejaribu kueleza, hakukuwa amepata nafasi kwa muda mrefu ili maybe aweze kufanya utendakazi ambao unaweza kulinganishwa na wale ambao wanaridhiwa. Ukiangalia ningependa pia kupa mfano mwingine kutoka magharibi. Kulikuwa na Masinde Muliro ambaye kijana yake amejaribu sana kupata nafasi ya uongozi lakini hajapata. Na pia unajua tuko pia kwa demokrasia, mfumo wa demokrasia, yule kiongozi pia ataenda kwa watu namna gani, na unapojitokeza mbele ya watu na waone tu tofauti iko kubwa kati yako na yule ambaye wanataka kukupa urithi, basi hapo wanasema hapana, huyu si yule. Na hapo unapata tukienda kwa kura unashindwa. Na hizo nafasi za kushindwa pia zimekuwa nyingi sana. Lakini kwa demokrasia kama zile ambazo tunaona za makubaliano za kijamii, hawaangalii sana zile qualities za yule ambaye anachaguliwa, kwa sababu jamii ishaamua, wanapiga kura vile vile. Lakini kama magharibi pia watakupima kwa uzito ama kwa misingi ya yule ambaye wanataka kukupa nafasi yake ama urithi huo.
Naam, wakili, kabla nielekee kwake Maimuna, nitakuuliza hili swali manake kama ilivyotaja kaunti ya Garissa na jamii tatu, Abdulwak, Aulihan na vilevile jamii sasa ya Yusuf Haji ambaye ni jamii ya Abdalla. Jamii hizi zote zimekubaliana. Je, kuna sheria ambayo pengine inapinga ama kuunga siasa za urithi humu nchini?
Hamna sheria yoyote ambayo inapinga makubaliano. Hamna kabisa. Ukumbuke ni demokrasia. Kama hao ndio wapigaji kura, hao ndio wakaaji wa sehemu hiyo, wamekaa pamoja na wameamua hii ndio njia ambayo tutaenda nayo. Hata ukiangalia katika siasa za kitaifa, umeona ya kwamba hali ya kukubaliana, tumemwona Raila na Uhuru Kenyatta kutoka vyama tofauti wanakuja pamoja na wanaamua tufanye kazi kwa makubaliano. So makubaliano yanakubalika katika kitengo chochote, inakubalika. Hamna sheria yoyote ambayo inapinga siasa kama hizo.
Naam. Aha, Bi Maimuna, kuna wengi ambao wanasema kwamba makubaliano kama haya yanazuia demokrasia, kwamba wewe hata kama ni ile jamii lakini ulikuwa unataka kugombea kiti kile, walioketi wakakubaliana kwamba sisi kama jamii basi tunaunga mtu mmoja, ni wachache, lakini kati ya wale wachache yule ambaye anataka kugombea hayupo na kwamba yuko kule nje na anafungiwa. Wanasema kwamba ni kufungia demokrasia. Hisia zako pengine?
Wambua, tukizungumzia demokrasia tuangalie tunazungumzia demokrasia ya aina gani, kwa sababu mara nyingi sisi nchi za tuliotawaliwa tunafuata demokrasia za nchi za kigeni. Kwa hiyo tukizungumzia demokrasia kwanza tuangalie tunazungumzia demokrasia ya kina gani, aina gani. Na sehemu kama hizi za Northeastern ama hapo Garissa penyewe, hii ni jamii ambayo kwanza imejipanga kivyake, kiasili yake wale wamejipanga kiukoo. Kwa hiyo kila ukoo unaona umewataja Aulihan, Abdallah na wengine. Hawa ni jamii tangu enzi ndivyo wanavyoishi, kwamba wanajuana huu ni ukoo fulani na huu ni ukoo fulani. Na wanapokuwa wanafanya shughuli zao za kijamii, lazima wakae wazee wa kila ukoo wakubaliane, ukoo huu utapata kitu gani na ukoo huu utapata kitu gani na ukoo ule utapata kitu gani. Kwa hiyo ni mfumo wa kijamii wa kiaina ya kipekee ambapo mambo yao wanaweza kuendeleza na kuyatekeleza bila kuwa na mvutano. Sasa inapokuja kwenye siasa pia wanatumia mfumo ule ule ambao makabila mengi pia yanao, pengine wameyasahau tu ile mifumo kwamba kila ukoo yataka nafasi. Kuna koo zingine zina watu wengi, kuna koo zingine zina watu kidogo. Tukichukua demokrasia za magharibi, tutakwenda tupige kura. Sasa wenye kura nyingi ndio watakapokuwa watashinda kila kitu. Sasa wenyewe kwa uhodari wao wakaona, wacha tukae wazee wa kila ukoo tukubaliane, ikiwa wetu ukoo mmoja tutampa senator, basi na ukoo mwingine utatoa governor, na ukoo mwingine utatoa executive TCs wale wa county, na ukoo wengine watatoa MCAs. Hivyo ndo wanavyokuwa wakigawana, na halafu ile inaleta amani kwa haraka sana. Wale wanaosema wanaofungiwa mara nyingi kama walivyojieleza wenyewe, wasema kuna vijana wetu wengine pia wataka kugombea, waweza wakasikia vibaya, labda pengine mmoja wetu amependelewa, wakasema watazungumza nao, pengine wape nafasi, huyu atapewa nafasi. Sasa ukimaliza miaka yako 10 utatoa nafasi iende kwa ukoo mwingine, kwa kijana mwingine. Hii ni mbinu nzuri sana, kwa sababu matatizo yatatokea itakapokuwa ile uamuzi umetolewa na wale wengine hawakupewa fursa ya aina yoyote nyingine. Kwa hiyo lazima tujifundishe hapa. Watu au majamii fulani wameweza kukaa na wakasikizana, watapiga kura, lakini wazee wao wameamua leo huyu ni wa Yusuf Haji, tumpe nafasi amalize ile pengine muda. Tena katika watoto labda wamechagua yule ambaye pengine wamemwona ni jabari, aweza hii kazi, labda marehemu alikuwa na watoto wengi.
Naam.
Pia katika familia waweza kuja kuta kuna matatizo, kwa nini akachaguliwa mtu fulani. Kwa hiyo nafikiri huwa wazee wanakaa wakajadiliana vizuri, wakakubaliana hii fursa tumpe nani, wakati gani, na yupi atakuja wakati mwingine. Na imetokea Kisiasa sehemu zingine unakuta vyama vinakuja pamoja, wanakubaliana.
Naam. Aha.
Hii muungano tunavyosikia Wambua kila mahali, maswala ni hayo hayo. Ukiwa umekuja na chama chako, utakubaliana wewe una kura ngapi, wewe una kura ngapi. Haya, sasa mimi nikileta kiasi fulani, mimi nataka hapa, wewe chukua pale.
Naam.
Ndivyo inavyokwenda. Coalition ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni mfumo ambao sasa umekuwa Kenya unapata nguvu, kwa sababu wengine wanahisi wanaachwa nje.
Aha. Naam, asante sana Maimuna. Na kando na kwamba ni mazoea ambayo tunayo hapa nchini, tumezoea kuona haya yakitendeka, tukubali kwamba kule maeneo ya kaskazini mashariki kwamba ni tamaduni zao, manake ni jamii wanaishi zaidi ya jamii moja kule, na lazima wakubaliane ni jamii gani ambayo itaongoza kwa mwanzo, gani itafuata ama itachukua nafasi gani. Lakini mtazamaji, ili kuelewa hilo zaidi, hebu tuungane na mwenzangu Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa ambaye aliandaa taarifa kuhusiana na siasa hizo za kaunti ya Garissa na urithi wa aliyekuwa seneta Bwana Yusuf Haji. Hebu tumsikize Hamza Yusuf.
Karibu katika mahojiano haya ya dakika 10 tukizungumzia suala la demokrasia ya makubaliano. Kama tulivyoona hapo jana, kaunti ya Garissa imefanya historia au wiki hii imefanya historia, hasa wakati wa uteuzi wa mwanawe aliyekuwa seneta wa kaunti ya Garissa marehemu Yusuf Haji. Abdul ni mwanawe marehemu Yusuf Haji, na tumeona kwamba jana katika sehemu hii ya Garissa Abdul aliweza kutawazwa kuwa atapeperusha bendera ya Jubilee, na wazee wengi ambao walikuwa wamezungumzia swali hilo wamesema kwamba hakuna yeyote ambaye atawania wadhifa huo hadi muda ambao umesalia utakapoisha, na wamesema kwamba ni njia au ni mazungumzo kati ya familia na jamii ya kaunti ya Garissa kwamba Abdul aweze kumalizia muda ambao umesalia. Hata hivyo wamesema hawataunga mkono yeyote ambaye ataonyesha nia ama atawania wadhifa huo, labda baada ya kumaliza hatamu na labda uchaguzi utakapofika. Tuweze kuhusisha wazee wawili ambao ni baadhi ya wazee waliokuwa katika ukumbi hilo hapo jana na ni wazee waheshimika katika kaunti ya Garissa. Tuko na mzee Dubat Ali Ame na pia mzee Deko Mohamed Duale ambao watakuwa wakitupambia labda kwa kutueleza tu umuhimu wa demokrasia ya makubaliano hasa katika jamii ya wafugaji. Tukianza na mzee Dubat, labda hali ya jana unalichukulia vipi? Kwa sababu tumeona kwamba wazee wamejitokeza na wamezungumzia swala la kutawazwa kwa Abdul. Labda ilikuwa ni maoni ya nani labda kutawazwa kwa Abdul Haji?
Hii maneno imetokea kwa familia. Sisi kama jamii, seneta alikuwa seneta wa Garissa, lakini seneta anatoka kutoka Ijara, anatoka kutoka jamii. Hiyo jamii ina structure. Mfano seneta alikuwa na mandugu 7 6 hivi, wengine 3 wamekufa, nafikiri iko 6 7 hivi ambaye wako hai. Baba yake Mzee Yusuf Haji alikuwa na mandugu, babu yake Haji Abdi Adan alikuwa na mandugu, na hiyo watu yote wako Ijara. Sasa family structure hiyo, jamii wameona kwanza wao washauriane, waangalie, ndio wao wamechagua huyu kijana anaitwa Abdul achukue mahala pa baba yake. Katika hiyo jamii iko watu iko na elimu, iko watu wazee, iko watu ambaye wamefanya kazi. Hata moja yao ni Major General Bashir, senior retired chief, Mahbub, watu ambaye wanatosha hiyo kazi. Lakini wameona kwa vile mzee, kuna kitu ambaye kwa mila ya Kisomali inaitwa elentitir, kufuta machozi, ndio imesababisha huyo kijana Abdulqadir Muhammad Hussein Yusuf kuchaguliwa.
Tumeona kwamba wale walikuwa katika sehemu hiyo au hata katika ile pita pita, Tumeona kwamba wanasema haikuwa demokrasia, ilikuwa tu ni uamuzi wa wazee ambao wamemteua tu Abdul. Hakukuwa na ile mazungumzo ya jamii nzima, japo wazee walikuwa wanawakilisha jamii zote katika kaunti ya Garissa, lakini hata hivyo kulikuwa na wale ambao walikuwa wanateta kwamba hawakuwa wamehusishwa. Labda maoni yako?
Mimi sikubaliani na wewe hapo. Kuna karibu kila mahala ambaye kila jamii ambaye tumeita wanawake wamehusishwa, vijana wamehusishwa. Zaidi ya hayo, hii uamuzi inatoka kwa maukoo kubwa ya Garissa. Tuliwahi kukutana na kila jamii ya Wasomali na wandugu zetu Wakamba, Wakikuyu, kila jamii.
Kila jamii wamehusishwa.
Nimefurahi leo hata wale Waarabu wachache ambaye walikuwa Garissa wamehusishwa. Shebe Muhammad Shebe ndio alikuwa anazungumza kwa niaba yao. Kwa hivyo hii ni holistic, tumefanya holistic approach.
Imesalia takriban miezi 3 kufanyika kwa uchaguzi, kwa sababu tunajua utafanyika mwezi Mei kwa mujibu wa IEBC. Kuanzia sasa hadi muda huo, labda mtu akijitokeza na kuonyesha nia, uamuzi wa wazee utakuwa vipi? Licha ya nyinyi kusema kwamba labda hamtaunga mkono yeyote ambaye ataonesha nia, na yeyote akijitokeza, kwa sababu tuko katika taifa la demokrasia, chochote yaweza tokea. Labda maoni yako.
Wajua wazungu wanasema kuna wakati ya vita ya pili, general moja aliulizwa habari, utafanya namna gani? Anasema I will cross the bridge when I reach it. Nitavuka daraja wakati nafika. Sisi ile maneno ambaye hayuko hatuzungumzi juu yake. Kuna watu wenye hikma, kuna wazee, kuna uluma, kuna professionals ambaye wame endorse huyu kijana. Ile maneno ambaye itatokea baadaye itakuwa faced na hawa watu. Kwa hivyo mimi kitu ambaye haiko nitazungumzia nini?
Labda kwa Mzee Deko, hali ulioshuhudiwa wiki hii ya kutawazwa kwa Abdul Haji na wazee kutoka kaunti ya Garissa yalishuhudiwa katika maeneo ya Mandera uchaguzi uliopita, na inaonekana kwamba hata baada ya wazee kuamua Ali Roba kubaki au kutowania, Ali Roba aliwania na pia alipata ile nafasi ya kuwa gavana kwa mara ya pili. Muna hakikisho gani labda hakutakuwa na mtu ambaye atajitokeza na ile labda uamuzi wa wazee utabakia vile ambao waliweza kuamua siku ya juzi?
Uamuzi ulifanyika na si jana umefanyika, umeanzia kule constituency ile marehemu anakotoka ya Ijara. Jamii hiyo imeamua ya kwamba Abdulqadir Muhammad Yusuf Haji arithi baba yake. Wakatuletea tukiwa Garissa, kikao kilifanyika moja baada ya ingine, karibu kikao 5 6, na yote zimepitisha kwa kauli moja kwa njia muwafaka. Si ajabu kati ya sasa na kabla tarehe ya uchaguzi mwingine kujitokeza, ingawaje siamini kwa sababu ya ile uzito marehemu alikuwa nayo katika jamii na ile heshima alikuwa akipewa akiwa hai. Sidhani kama mtu anaweza kujitokeza aweze kumpinga mrithi wake ambayo ni mtoto yake na ako na chini ya miaka 50, ana 40 na kitu. Lakini ikiwa kutapatikana mtu hawezi kuwa na hiyo yote, utu hiyo yote, anataka kiti, bado naamini wazee wako, inshallah tutaketi chini, tutakaa na yeye, kwa sababu atakaye thamani ni wa kutoka tu Garissa County na ni mwenyeji wa hapa. Tutamwongelesha na nina matumaini kubwa atakubaliana na sisi Na sisi kama wazee, matumaini yetu, maamuzi yetu ni huyo kijana kurithi baba yake, na ikiwa insha Allah tutafika 2022, ikiwa atataka, kama hataki itakuwa ni uamuzi yake, lakini ikiwa atataka.
Naam, ilikuwa ni juhudi ya kufuta machozi kwa familia ya Yusuf Haji, ndivyo alivyosema yule mzee pale, na kama ulivyosikia ni kweli kwamba wamesema ni jamii wamekubaliana kwamba iwe namna hii, na akasema kwamba kuna vikao vingi ambavyo viliandaliwa kuweza kuafikiwa huu uamuzi. Bi Maimuna, narudi kwako kabla niingie kwake Nick Biketi. Je, kufanya kazi kama alivyofanya Bwana Yusuf Haji ama vile viatu vyake kwa mwanawe sasa, kuweza sasa kuvivaa hivi viatu na kutekeleza majukumu yake katika muda uliosalia wa takriban mwaka mmoja hivi, itakuwa namna gani? Je, matarajio ya wananchi ni mengi kwa mwanawe kuweza kujaza nafasi aliyoacha babake?
Wambua, sina shaka kusema kweli, Waswahili wasema mwana wa ndovu ni ndovu, kwamba huyu kijana atakuwa amepata uzoefu kwa baba yake, atakuwa ni kijana ameelewa namna baba yake alivyokuwa akifanya kazi, kwa sababu kama wakili alivyokuambia hapo, Mzee Haji amekuwa katika siasa, amekuwa katika kuendesha serikali kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nina hakika alipokuwa amezaliwa amemkuta baba yake tayari katika uongozi wa aina moja ama nyingine. Na kibinafsi tunakumbuka ni huyu ndiye yule kijana aliyekuwa katika zile harakati za kuokoa wakati ilipotokea ile shida Nairobi.
Naam.
Na ni kijana ambaye ni maarufu, ni kijana ambaye anajulikana, anaweza kusimama na akaweza kufanya jambo yeye mwenyewe kwa ujuzi wake. Kwa hiyo sina shaka mambo mengine labda mapya atajifundisha, lakini na hakika hata wazee walipokaa wakijadiliana waliangalia pia katika wale watoto nani mwenye ushupavu wa kiasi fulani ambao lile jina la Mzee Haji laweza kuendelezwa. Na pengine baada ya muda huu mfupi atapata uzoefu haraka na anaweza kujiendeleza yeye mwenyewe. Sasa baada ya urithi huu kwa kawaida unakuwa inapokuja wakati wa uongozi wa pili ama wakati wa uchaguzi, ushaangaliwa uko mtu wa aina gani. Je, waweza kuendelewa peke yako kibinafsi? Lile jina la mzee kidogo litakusaidia, lakini na wewe mwenyewe kama kiongozi unakuwa umejisukuma. Na wengi tumeona wametokea namna hiyo. Kwa upande wa huku kwetu Pwani utaona sehemu za Kwale, marehemu Boy Juma Boy alimrithi baba yake na baadaye pia kuaga kaka yake amemrithi. Wakili ametutajia Abdul Swamad hapa, japo hakuingia baada ya babake, lakini baadaye kwa sababu alikuwa na uzoefu naye pia, mzee akaenda mikutanoni anakwenda. Huku kwetu sisi, mimi binafsi baba yangu naye alirithiwa na kaka yangu mkubwa hapo Likoni. Kwa hiyo wao wanaingia, lakini na wao pia wanajitahidi wao wenyewe kuhakikisha kwamba wameleta ule uongozi na wakakubalika. Kwa hiyo ni tumpe muda na fursa, na yeye tumwangalie, je, atatokea kama Mzee Haji mwenyewe?
Naam.
Lakini viatu vya Mzee Haji vilikuwa ni vikubwa, alikuwa na ujuzi mwingi na yeye ni mtoto. Kwa hiyo ataangaliwa, je, anaweza huyu kuendelea ama la.
Naam. Naam. Naam, asante sana Maimuna, na bila shaka kama ulivyotaja ni kuwa jambo ama tukio la Westgate ndilo ambalo alionyeshana ujasiri mkubwa zaidi, na pengine ndilo swala ambalo limemfanya akachaguliwa kwamba ni yeye atamrithi babake. Nick, naarifiwa kwamba tupate mapumziko.